Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa tamthilia ya Jua Kali, basi nadhani utakuwa unajiuliza maswali mengi. Kwa nini au ilikuwaje producer mkongwe wa muziki hapa nchini Tanzania, namzungumzia P Funk Majani ambaye ni mzazi mwenzake na Kajala Masanja, lakini ni baba mzazi wa Paula. Kwa nini ameingia kwenye tamthilia hiyo ya Jua Kali na kutenga muda wake mwingi kuhusika, lakini pia kufanya vitu vizuri kwenye Jua Kali? Alipelekwa na nani? Ilikuwaje? Na kwa nini tumemuona kwenye tamthilia hiyo? So nimekusogezea leo huu mchongo uweze kujua ni nani ambaye aliyompeleka P Funk Majani kwenye tamthilia hiyo. Before watu wengi walikuwa wanauliza maswali, ilikuwaje? Kwa sababu tunamjua ni mtu wa misimamo, na hata watu wa karibu ambao wanaishi naye wanakwambia kabisa hana longolongo, hapindishi, ni mtu ambaye amenyooka. So ni ugumu gani aliyoupata LAMATA ili kuweza kumfikia P Funk Majani? Of course, kuna moja kati ya interview ambayo ameifanya LAMATA na akafunguka kwamba alikuwa anatamani sana kufanya kazi na P Funk Majani kipindi cha nyuma, tangu tamthilia ya Jua Kali inaanza, lakini ilikuwa inachukua ugumu kwa sababu ni mtu ambaye ana mambo yake mengi, lakini pia ilikuwa ni ngumu kumapproach kwa sababu alikuwa anaona ugumu wa mtu mwenyewe, kwa sababu ni mtu ambaye ana misimamo yake, ni mtu ambaye amenyooka. So ilikuwa ni ngumu sana kumpata. Sasa unaambiwa mtu ambaye alimshawishi P Funk Majani kwa 100% ili kuweza kuingia kwenye hiyo tamthilia ya Jua Kali ni mzazi mwenzake ambaye ni Kajala Masanja. Big shout out kwake Kajala kwa sababu ni mama na tunajua alizaa pia na P Funk Majani. So haikuwa ngumu kwa upande wake. LAMATA aliweza kumwambia Kajala kwamba tufanye mpango ili tuweze kumpata P Funk Majani. Haikuwa ngumu kabisa kwa sababu Kajala anamfahamu vizuri mzazi mwenzie. So Kajala akaenda moja kwa moja akaweza kuongea naye na hatimaye tunamuona sasa hivi kwenye tamthilia ya Jua Kali anafanya vizuri. So ni watu ambao wanapendezesha sana tamthilia hiyo, kwa sababu hatujui kwamba before alikuwa anaigiza au vipi, lakini tumeona tu kwenye mchongo wa Jua Kali tamthilia inazidi kupendeza na P Funk amehusika kinoma noma. Kwa watu ambao mnafuatilia tamthilia hiyo, ninawapa task mniambie kwenye tamthilia hiyo P Funk Majani anatumia jina gani? Wewe ambaye unanitazama muda huu unasikiliza, uniambie hapo kwenye comment, tamthilia ya Jua Kali P Funk anacheza kama nani? So baada ya LAMATA kuulizwa kwenye moja kati ya interview akasema Kajala ndiye mtu ambaye alinisaidia sana kuweza kumleta P Funk Majani kwenye Lamata Village na kuhusika kwenye tamthilia ya Jua Kali, na anatamani sana wawepo watu wengi ambao anapenda pia wawepo. Before tulimuona Bill ambaye alikuwa ni Romy Jons, ni kaka wa Diamond Platnumz, yupo pale Mimi Mars, yupo Luludiva, yupo Eliudi, yes, yupo MC Garabi, yupo yani wako watu wengi sana kwenye tamthilia, kwa sababu ni tamthilia kubwa imehusisha watu wengi kinoma noma. So kwako wewe ambaye ulikuwa ufahamu kwa nini au ni nani aliyempeleka P Funk Majani kwenye Lamata Village Jua Kali series, basi ni Kajala mwenyewe. Je, hao watu wapo karibu kwa namna gani? Dondosha comment yako hapo. Mimi ni kuache na hiyo, kama ulikuwa hujui and now you know. Mimi naitwa Emma Tris, hii ni eBongo. Tufuatilie kupitia Facebook, Instagram pamoja na TikTok @bongopod. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma.